And the Word was with God.
Yes.
And the Word was God. Actually, word yenyewe iko na capital W.
Iko na capital W. Hiyo ni jina la mtu ama mji ndio huanza na herufi kubwa. Kwa hivyo hapa inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno. Naye neno alikuwa, sio kwamba ilikuwa, alikuwa. Huyu ni mtu. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Kwa lugha nyingine, hapo mwanzo Yesu alikuwa. Naye Yesu alikuwa kwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu.
Na huyo Yesu bado alikuwa ni Mungu. Ukisikia Biblia inaongea kuhusu mtu anaitwa Mpinga Kristo.
Ndio.
Mpinga Kristo sio tu roho ama kitu kinachoishi. Mpinga Kristo ama katika lugha ya Kiingereza inaitwa Antichrist. Antichrist ni elimu yoyote ambayo ina deny ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Hiyo ndio Antichrist. Elimu.
Alright, hebu shikilia.